Jamani, namsumbua mpaka nirudishie. Tayari Sauna, tayari. Hamna, hamna jamani, hamna,
Naomba uache kelele kwangu.
hamna.
Hivi wewe unajisikiaje kuniumiza mimi? Au ulifikiri sitajua kwamba unatoka na yule binti? Sasa naifungia kwenye chupa ndani ya mwaka mmoja, tuone jeuri yako.
Sauna, ni kweli mimi nimefanya makosa makubwa sana na nimekukosea pakubwa sana, mara ya pili, mara ya pili jamani, naomba unisamehe tu yaishe.
Ah, sasa chagua moja, niendelee kuifungia kwenye chupa au wewe ubaki hapa tuishi kama mke na mume.
Ah, ila kuishi kama mke na mme hapa pagumu, hapa hapo pagumu kabisa Sauna. Mi nakaa na mdogo wangu kule, tuko wawili tu, na huo mpango wa ndoa au mbona ghafla sana jamani? Ungesubiri tuvute kidogo kwa muda jamani.
Nisubirie hapa hapa.
Hii. Mwanamke tabia yake. Kubaki jamani, kukafa.
Kijana, hilo jambo unalolifanya litakugharimu sana kwenye maisha yako. Baada ufikirie kutatua matatizo yako, bado tena wewe unazidi kuongeza matatizo yako kwenye ndoa yako.
Kwa nini unaongea hivyo?
Sasa hivi
Umemwona huyo kijana aliyopita? Siku 2 zijazo utasikia matatizo.
Kwani wewe nani? Mpaka unakuwa unaongea hivyo, wewe ni nani? Maana matendo yako na umri wako hamuendani.
Kijana, usiwe na haraka, ngoja siku ifike ndipo utanijua vizuri.
Ndio hapa, ndio hapa, ndio hapa. Sasa gonga mlango, gonga mlango mwenyewe kabla sijakasirika zaidi.
Boy boy.
Boy, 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 nimeshazoea nyinyi, maana safari hii jinga sana mimi mtoto mimi nakuja.
Boy boy. Boy boy.
Ati nani? Mbozi boy. Sasa sio jina la Mbozi boy, huyu ni mbuzi boy. Sasa nawaambia, na yaani nikigonga mimi mlango humu ndani hujatoka, navunja mlango. Nagonga mara ya kwanza, ikifika tatu umekaa kimya, navunja. Moja, mbili, tatu, navunja mlango, navunja mlango. Wewe gonga mlango tena, naona hajanisikia vizuri. Navunja mlango.
We bwana, umenifuata mpaka nyumbani kwangu.
Shida yako nini? Shida yako nini? Na utanifanya nini wewe kama nimkuja nyumbani kwako?
Nakulia timing.
Timing. Naijua hii.
Naijua hiyo.
Hapa ni pako na nimekuja mimi. Unakifahamu mwanao alichokifanya kwa mwanangu? Mpaka unalalamika kiasi kama hicho? Unakifahamu?
Kwa wewe umekuja kuleta jeuri nyumbani kwangu.
Sio jeuri. Sio jeuri. Mwanangu nimemlea kwa tabu sana huyu. Unaifahamu shida ya hapa?
Kule kule ulinitimua na koti langu likabaki. Saizi umenifuata mpaka nyumbani.
Kwa hiyo
Ah.
utanifanya nini wewe?
Unajibu jeuri nyumbani kwangu.
Lazima nijibu jeuri mbele ya mwanangu. Kwa hii hali aliyokuwa nayo, lazima nijibu jeuri hata kama ni kwako.
Aha.
Eh.
Mwambie babako. Sasa hivi hapa patachafuka damu hapa.
Tena naitafuta hiyo damu kwa hamu kweli. Naitafuta sana. Mbele ya mwanangu kwa hiki alichokipata naumia.
Angekuwa ni mwanao, najua ungefurahia.
Sasa umetangaza bifu.
Sasa Bora.
Umetangaza bifu.
Bora.
Sasa ngoja nikachukue panga langu lile lenye mgongo na utumbo.
Sio wewe ingia ndani chukua, uone mimi ninachokufanyia hapa na panga lako hilo.
Aha.
Mimi sikogopi. Alafu mwambie na mbozi boy wako huyo.
Mwambie baba yako.
Mwambie na mbozi boy wako. Unachowafanyia na mwanao ndani. Unajua kifanya mwanao kwa mwanangu?
Acha nichukue panga.
Panga la kwenda utatoa matatizo. Sasa hapa mwanangu. Huyu bwana huyu sitaki nikute hapa nje. Ili varangati itakuwa ni kubwa. Tafadhali mama. Huu mzigo utaumaliza, tutakutana nyumbani, sawa eh? Mimi naondoka.
Nashi, kuna nini tena? Sinakuulize. Kuna nini? Sasa blaza kashajua. Kimbia. Kimbia.
Nikimbie nenda wapi?
Watu wanaleta jeuri kwa watu. Kaenda wapi? Kaenda wapi huyu mjinga? Mwangalia sija karudi huyu. Kwani kilitokea nini?
Blaza. Mgeni alikuja hapa na mzee wake sharibu.
Ushaharibu na maana gani kusema umeharibu?
Namaanisha ana mimba.
Eh! Yaani kwenye hii familia mdogo wangu umejichanganya. Alafu we mwenyewe unajua tunalalia mkeka mmoja huko ndani. Sauna akija na huyu utampeleka wapi? Utalala jikoni. Atoka. Mfate binti wa watu. Na hapo kwenye hiyo familia umeatimba. Umeatimba. Toka hapa, toka. Unajifanya mabisho, masharobaro. Na utakiona cha mtema kuni. Kija kaja. Ila mimi sasa. Lakini mimi ndo niliyemwanza yule bwana. Mimi mwanza. Sasa kama kapajua nyumbani inabidi nianze kujifunza masuala ya kung fu. Allah.
Jamani, malezi gani haya mimi? Ewe binti, sogea hapa. Sogea hapa. Umeniita nani? Baba Nashi. Sina mtoto anaitwa Nashi. Ukae na uiweke akilini mwako, sawa? Hata ukikutana naye huko. Sina mtoto anaitwa Nashi. Namwambia heti huna baba. Si unanielewa? Nyinyi watoto mnaowafuga safari hii inaonekana mnaendelea kufanya ujinga. Sasa tutawaonyosha safari hii. Kuanzia sasa naomba uende na safari yako. Na ustaarabu ulio nao huo, sitaki nikukosee heshima. Sawa? Naomba uende. Sitaki maswali mengi. Naomba uende. Ondoka mimi hapa.
Wazee wengine wanazeeka vibaya.
Latifa, unajua ni kiasi gani mimi ninavyokupenda na unajua kuwa mimi na wewe tumetoka mbali. Lakini toka siku ile nakuona upo kimya sana, sijajua nini tatizo.
Devi, siku ile nilikuja kukuomba msamaha, lakini ulinifukuza kama umbwa. Kweli jamani.
Latifa, nimekuja tuyamalize.
Namaanisha tumalize tofauti zetu.
Sasa hizi jamani. Inaonyesha ni kijana mwenye busara sana wewe.
Nawe kaka umeanza.
Siongei na wewe, naongea na huyu. Toka kwanza, nenda ndani. Bwana David.
Naam.
Nikikuangalia na kuona unampenda sana dada yangu.
Ndiyo, umejuaje?
Nikikutazama sura yako na kuona kweli unamaanisha kwa mapenzi kwa mdogo wangu. Lakini pia naona mtafika mbali sana na mdogo wangu. Ila punguza lawama. Punguza lawama sana. Nadhani umenielewa. Sawa, mimi napumzika ndani. Ngoja nimwite mwenzio. Bwana Devi bwana, kuwa na amani. Bwana shemeji.
Rajabu, umenifanyia ujanja.
Nini tena?
Umekula hii nyumba ya huku, umenifanyia ujanja.
Moja ilikuwa hapa nimemalizia hapa. Afu mbona ukichoka kucheza unakuwa na makelele sana wewe?
Formula zote nazijua. Unataka unifanyie ujanja? Formula zote nazijua.
Ngoja nirudie, wewe huwezi kupona ili bao hili.
Sawa.
Ehe, bwana nimekumbuka. Uliishia wapi ile swala?
Lile swala bwana, mimi nilienda kwa Sauna. Nikamkuta pale ndugu yangu, niligaragara.
Ikawaje?
Sauna bwana alichoniambia nichague mawili.
Wewe.
Nikubali anioe nibaki pale. La sivyo aendelee kuifungia ndani ya mwaka mzima ndani.
Yeah?
Akaniambia subiri. Akaingia ndani. Nilikaa. Nilitoka pale spidi. Defender nyuma. Ile nafika nyumbani namkuta mwenyekiti.
Mwenyekiti tena?
Yuko na mtoto wake.
Ikawaje?
Mdogo wangu bwana kamtia mimba mtoto wa mwenyekiti. Na kama unavyojua mimi na mwenyekiti tuna bifu kwa yule bonge bonge.
Yaani hapo ndugu yangu kwa mwenyekiti mmeyatimba. Hivi unamjua mwenyekiti vizuri?
Si yule kikofia?
Mwenyekiti alishawahi fanya tukio moja baya hapa kijijini.
We.
Unajua alifanya nini?
We.
Amewahi shika ng'ombe wawili, aliwakaba roba, walikufa hapo ng'ombe pale pale. Yaani aisee na kuonea huruma sana kwa mwenyekiti. Aisee mwenyekiti sio mtu. Tuendelee na bao. Tumalizie bao.
Bwana mkubwa.
Ndio.
Mimi naona tutaendelea baadaye.
Au tumalizie bao.
Ah, tutaendelea baadaye. Mambo gani?
Alafu sasa nikwambie, huko niko toka nimekutana na babako.
Ah, baba tena?
Anaongea huyo, Nashi sio mwanangu. Nashi, yaani anatembea anafoka njia nzima anaongea peke yake.
Ah, shoga yangu. Unajua nakumbuka ile siku tukutanaga na mtabiri kuna maneno aliniambia.
Na mtabiri Nashi, una mimba tena?
Ndiyo shogangu, yaani sina hata pa kwenda. Ndio maana nimekuja kwako shogangu hata nikueleze.
Na Mbozi Boy anasemaje?
Yaani Mbozi Boy Sielewi, yani hapa sielewi. Siku tuendage kwao, alinipeleka baba. Tulipofika pale, yani kakake mwenyewe amegombana naye. Yaani hata sielewi yuko wapi.
Hapo sijui nikusaidiaje. Kwa hiyo inakuwaje?
Shogangu, mimi nilikuwa naomba tu hata unisaidie nikae tu.
Hapo ndugu yangu hapana. Nyumbani kwangu tena. Na yule babako kivuruge pasua kichwa. Asikie upo nyumbani kwangu aje anikande mimi. Hapo hapana mwana.
Shogangu, yaani naomba unisaidie tu. Sina pa kwenda, kama unavyojua babangu amenifukuza, amesema hataki kuniona nyumbani.
Yaani ukiachana na hivyo mwa, mimi nina appointment leo. Yaani nikusema kwamba uje ulale tena nyumbani kwangu. Appointment. Changanya babako. Hapana, leo huwezi mwa. Tafuta njia nyingine. Lakini na wazo.
Wazo gani tena?
Wazo langu, uende kwanza nyumbani, yakikushinda urudi, afu tutajua tunafanyaje. Au vipi?
Sawa.
Wewe nenda nyumbani. Yakikushinda urudi.
Ushaelewa?
Kwa hiyo Devi, sasa unakuja nyumbani bila hata kuogopa.
Ah, kakako kaishabariki. Mimi nawe sasa hivi ni mume na mke. Ushaelewa? Sasa umesikia? Natamani hata harusi yangu ije mapema. Ushaelewa? Mimi nakuwa nakushikia hivi yani hakuna kitu kitachokupata kibaya. Ushaelewa? Afu na mama huko vigegele.
Unapenda masifa wewe.
Ah, mashallah ya habibi.
Tobi, umekuja kufanya nini hapo?
Latifa. Latifa. Oh, bro. Bro. Huyu mimi ni mpenzi wangu bro. Nampenda. Tifa, juzi tuliongea nini mimi na wewe Tifa? Wewe si ulisema unanipenda Tifa? Hiki ni nini? Eh? Tifa, hiki ni nini? Tifa! Bro, mapenzi yanauma bro. Na mimi nilimpenda. Unachonifanyia bro sio. Unanikosea sana bro. Unanikosea sana Tifa. Leo hii mimi nimeumia na nilikuwa na vitu vyako ambavyo ni kwa ajili ya kukuletea zawadi kwamba kidogo mpenzi wangu unawili. Mna mpango wa kuoana, si ndio? Bro, una mpango wa kumuoa huyu?
Ndio.
Tifa, umelizia kuolewa na huyu? Eh? Sawa, naenda kuchoma.
Unaenda kuchoma nini?
Nakwenda kuchoma.
Latifa, hiki nini? Latifa, hiki nini?
Hata mimi sielewi.
Okay, sawa.
We Devi, jamani wanaume wa saizi kama wamelogwa hivi.
Hey, yeah. Nimelogwa. Oh. Nimelogwa. Maumivu haya kwa nini unanipa? Unatesa vibaya simanzi unanipa.
We mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda, unanipa moyo wangu vidonda.